Ako, si ndio? Ako. Haya, wale wamama walikuwa na mheshimiwa wamekungoja kwa hamu na gamu.
Hatuna mambo mengi, tumekuja tu ili tuweze kulaunch officially Kutitila Super Cup ambayo inaanza siku ya leo, sio karibu timu 28, inaanza siku ya leo mpaka tarehe 1 final. So kabla pengine sichanena, niko na ndugu yangu jirani na tena pia ni chairman wa sports in Trans Nzoia County, Mheshimiwa Geoffrey Siang'ani Wambwa,
Pe makofi.
Basi asante Mheshimiwa KUTI'S, jinsi watu wa Sikhendu wanakuita, wazazi wetu walioko mahali hapa, watoto wetu. Bwana asifiwe. Mimi sitakuwa na mambo mengi, kutane hapa tarehe 1. Kitu ambacho tunaelewa Sikhendu, nyinyi kwa mapu ya Trans Nzoia muko mbele. Yaani tukisema timu tunahitaji timu labda kupambana na kaunti ingine, wale watu ya milioni wanatokeanga mkono ya huku chini.
ndio niweze kuelekea kule Chalicha, kwa sababu anasema charity begins at home. Mimi nataka kuambia watu wangu, iwe Sikhendu pamoja na Sibembe, nyinyi wote ni vijana wangu, nyinyi wote ni wetu. Mcheze mpira mkijua kwamba unacheza na ndugu yako. Mcheze mpira mkijua kwamba mnafanya tu mchezo, you are nurturing your talent. Lakini usicheze mpira ukikata mwenzako mguu. Nataka kuomba marifari akikwamo senior Pastor Mlongo, muweze kuonyesha mpira hawa vizuri, msiwe biased, ili mwenye amepita ama amewin atakuwa amewin kihalali, ama namna gani? Na mwaka huu nataka kutangaza sawati mapema mchana, timu number 1 inaenda kupata shilingi 80,000, 80,000. Timu number 2 inapata 60,000. Timu number 3 inapata 40,000. Timu number 4 inapata 30,000. Na hiyo itakuwa cash. Sitaongojea tu wageni watakuja, nitaweka kwa mpasha, wageni wakikuja watatawasawati timu zingine ama wamuongezee nyinyi. Sijui kama tunaelewana. Mimi nimejipanga this time. Nimejipanga kabisa. Sasa mimi nitaalika wageni na nyinyi mnajua kwamba tarehe 1 tunakuanga na wageni wengi sana. Muonyeshe mpira ya nidhamu kwa sababu tutakuwa na wageni hapa chungu nzima. Akikwamo party leader wangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Akikwamo deputy party leader wangu tena ni governor wa Trans Nzoia, His Excellency George Natembeya. Akikwamo ndugu yangu deputy party leader mwingine ambaye ni Wafula wa Munyinyi wa Ndevu kutoka Bungoma atakuwa hapa, na wageni wengine, hata waziri wa afya ambaye ni Deborah msichana wetu atakuja hapa, na wageni wengine ambayo wameniambia ya kwamba watakuja. Mimi sitapakua kwa sababu mimi ni kiongozi ya watu wote, ama namna gani? But lazima niweke mpaka ya kwanza ni party leader wangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mimi nataka kumaliza nikisema nataka kwenda kuzindua mpira. Vile nimesema siku ya leo, marifari mimi ndio nalipa hawa. Rifari mko wangapi? Mko wangapi? Mko watatu. Niko nawachia hizi siku zingine, na mimi wanasema kila timu vile naanza mpaka mwisho, mimi ndio huwa nalipa marifari. Hakuna timu yenye inalipanga rifari. Na kuanzia kesho Mlongo pamoja na wenzake tutaongea. But siku ya leo ninawachia Mlongo mwenyewe atakao wenzake shilingi 1,500. Ya pili, kila uwanja nafikiria kwamba kwa sababu mtaanza marathon, uwanja mtakuwa na huu uwanja pamoja, muangalie uwanja mwingine kama GBF. Kila uwanja itakuwa na mpira. Hebu leta mpira hii. Leta zote. Vile nilisema kila timu niliwapatia mpira, hizo ni za kufanyia mazoezi yao. Lakini hizi nina hand over kwa officials, hii inaenda kuzindua nayo. So that at least uwanja huu itakuwa na mpira na uwanja mwingine itakuwa na mpira. So that at least tuweze kuwa sawa. Kama kule Chalicha nitawapatia mpira mbili. Kikwamet, hiyo uwanja ya Kikwamet mpira mmoja, Chalicha uwanja itakuwa na mpira. Leo wanaenda kuanza na Weonia pamoja na Homeboys.
Indamori. Kumbe hao ndio Homeboys. Na napenda nyinyi sana. Sasa Homeboys pamoja na Weonia AFC. Na hapa Sibembe pamoja na Homeboys ambayo iko naenda kuzindua siku ya leo. Mimi nasema tu ya kwamba may the best team win. Twende kwa uwanja hapo nirusha mpira.
Chua, Bushie, Kisiang'ani, Wambwa, Shuaibu wa wadi ya Matisi, Obed Mwale pamoja na wawakilishi wengine wote katika kaunti ya Trans Nzoia. Wa kitaifa.
Wewe nani? Hebu tuchukue na So mimi namtakia mema, namtakia huyu uongozi mzuri, namtakia mpira bora.
Kwa hivyo labda mheshimiwa, kwa muhtasari tu, lengo la kombe lako hili labda ni nini?
Huyu ni mbunge. Hata Kiminini. Ati lengo ya mpira huu imekuwa imerun for now mwaka ya 18, 18 years, na lengo lake ilikuwa ni kukuza talanta ya vijana, na hata sio mpira peke yake. Ukikuja hapa kuna tug of war, kuna mpira ya wamama, kuna hata volleyball, netball inakuanga, so inakuza talanta tofauti tofauti, na hata wengine ya kuimba, hata tunakuza talanta ya wanamuziki. Saizi hapa Sikhendu wanamuziki wamechipuka sana, hata kama juzi watu waliona kwa mtandao kama nimeweka reka ya vijana kutoka kule Chalicha. So tunakuza talanta ya vijana tu, ni kuavoid ili watoto wakati ya likizo mrefu hivi wasiwe wanaingia kwa vitu ambayo haifai, especially kama pombe, kuvuta bangi na mambo mengine, hata wizi, kwa sababu when they are idle, wengi hata wametoka mashuleni, ma colleges, wakikuwa idle watakuwa engaged na vitu vingine. So mimi kama kiongozi ni lazima niweze keep busy apart from kunaza talanta hata nao, alafu hata watu wangu hapa unaona sasa hivi ukiangalia ni launching, lakini watu wanafanya biashara, mama wanauza chips, wanauza soda, vitu vingine kama hiyo. So tunafanya kwamba inaleta mambo mazuri, na hata tarehe 1 huwa uchumi ya Sikhendu huwa inabadilika, kwa sababu watu wanakuwa hapa wanakuwa wengi, watu wanakuja kuinvest hapa, wenye wanafanya biashara wanafanya biashara. Hata mkate na soda hapa Sikhendu tarehe 1 huwezi kuipata jioni, kwa sababu watu ambao wamekuja, na sio Sikhendu peke yake, watu ina attract watu kutoka Bungoma, kutoka Kitale na hata wengine kutoka Eldoret na marafiki yangu.
Na vilevile tukizungumzia kuhusu Kutitila Super Cup, je, ni hapa katika wadi ya Sikhendu peke yake ama na Trans Nzoia yote?
Ni ukweli. Kweli. Kweli mimi ni shahidi.
Hii ni Sikhendu ward, but ninafikiria kwamba kuanzia next year ama next year part 1, kabla sijaingia kwa hiyo campaign, nitatengeneza constituency. But tarehe 1 it will not affect my people, kwa sababu hii kitu watu wangu wamezoea ya kwamba kuna mpira tarehe 1.
Yes. Yes, mheshimiwa.
So sitaki kuwachanganya, hata nikienda ubunge watu wa Sikhendu wasianze kuona kwamba nimeotoroka. So ya huko kwingine I will make arrangement ili hata kama ni tarehe tunawapatia tarehe tofauti.
Ni ukweli. Tuamini mheshimiwa.
Na mheshimiwa, vile vile kwa sababu tumekutana sana na wanafunzi na vijana wadogo ambao wana
Tuamini mheshimiwa wetu.
Nini
tasnia ama wana ari ya kuweza kucheza na vile vile labda kufika katika matawi ya juu kama timu kama Manchester, timu kama Arsenal. Je, kwa kiwango chako labda upate mwanafunzi ambaye ama mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza vizuri, labda kwa maoni yako au maono yako, mchezaji kama huyo anaweza kumsaidia?
Kama tarehe 1 hata even semi finals kuna nini wenye wanatokanga maybe kama Koromaya, kama Chemelil, huwa they normally come na huwa wanatoa vijana wangu hapa wakiingia kuwachezea.
Chemelil, Zoya,
Hata kuna mmoja ambaye anatoka Weonia ambaye anaitwa Nasir, aliingia polisi kwa sababu ya mpira. Hata juzi amekuja na zawadi vijana wenzake kwa sababu yeye sasa ana. So we are encouraging youth ya kwamba kuna watu ambao wanakulia kwa talanta tofauti tofauti.
na wewe ndio umemlea.
Kuna wengine ambao kutoka kwa hii tournament yangu, kuna hata msichana mmoja anatoka hapa anaitwa Violet Barasa, anacheza volleyball national team. Kuna wengine ambao wanachezea prison from this place. So imenurture, imekuza youth wa Sikhendu wengi, na mimi najivunia hiyo. Hata kuna wengine za hizi wanachezea county, hata wengine waliajiriwa kwa sababu ya mpira.
So ni sio tu ya kwamba ni hii mpira inabaki hapa. Na tarehe 1 tutakuwa na scouting wengi ambao watakuja to pick the best players. Hata last time kikombe ya Allan Chesang ya Senator walichukua milioni 1 hapa.
Walikuwa wengi sana.
Hii ukora juzi walisema tu hawataki kupika ndio wakachezea vijana wangu huko. But najua kwamba ya gavana hii milioni 1 tunaileta. Nasema tu tarehe 1 tutakuwa na wageni wengi ambaye vile nilisema akikwama party leader wangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa, alafu na deputy party leader wangu ambaye tena pia ni gavana wangu Mheshimiwa George Natembeya na viongozi wengine wengi ambao watakuja kwa ajili ya hiyo tournament.
Mpaka tarehe 1. Bila shaka.
So kuna mazawadi ambayo zitakuja. But sasa hivi mimi nimesema mimi mwenyewe najipanga. Kuna wengine wakikuja wataongezea tu ama kusawadi watu wengine. Lakini nimesema timu number 1 itapata shilingi 80,000. Ninajua kwamba marafiki wataongeza hata itapata more than 100. But yangu yenye nitakuweka kwa bahasha ambaye sitegemei mgeni ni 80,000. Ya pili ni 60,000. Ya tatu ni shilingi 40,000 na ya mwisho itakuwa 30,000.
So tutazidi kufuatilia mpaka siku ya fainali. Umesema tarehe 1 mwezi
Ya Januari ambaye inakuwa kabumbu ya KUTI'S.
bila shaka.